Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV, jina langu ni Modelick, niko hapa kukujuza usajili wa Simba Sports msimu wa 2025 2026, ikiwa msimu wa 2024 2025 umemalizika na kikosi cha Simba kushindwa kunyanyua taji la aina yoyote. Mafanikio makubwa pekee ambayo ameyapata Simba Sports ni kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo basi Simba anakwenda kuingia sokoni, anakwenda kuvunja benki ili kuhakikisha msimu mpya wa 2025 2026 anakwenda kunyanyua makombe yote makubwa ambayo huwa anayapambania na huwa anayapata. Mfano mzuri kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la FA, lakini pia ngao ya jamii, bila kusahau kufanya vizuri katika mchuano ya CAF Champions League ambapo Simba msimu ujao atashiriki mchuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kabla sijakupa na kukupa orodha ya wachezaji wote ambao wanasajiliwa na Simba, wanatazamiwa kusajiliwa na Simba, nikupe orodha fupi pia ya wachezaji ambao wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba ili kupisha usajili mwingine mkubwa, usajili mwingine mpya. Jina la kwanza ni Fabrice Luamba Ngoma, ameshaaga kwa wapenzi na mashabiki wa Simba kwamba anaondoka ndani ya kikosi cha Simba baada ya msimu huu kumalizika, ameshawaaga na ameshaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo msimu mpya Fabrice Luamba Ngoma hatutamuona ndani ya kikosi na jezi ya Simba Sports Club. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anawindwa na Al Masry ya pale nchini Misri, anawindwa na Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika ya Kusini ambayo ipo chini ya Nasir bin Nabi. Huyu ni Jean Charles Ahoua, uwezo na ubora wake baada ya kufunga goli 16 msimu huu, asisti zake 10 za mabao. Unaambiwa Kaizer Chiefs wameona ni mchezaji ambaye wanamhitaji na ataweza kuwasaidia katika kikosi chao. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua anawindwa na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo dili likikamilika, wakifikia makubaliano na Simba Sports, basi Charles Ahoua msimu ujao hatamuona ndani ya kikosi cha Simba Sports. Lakini pia Steven Desse Mukwala ambaye yeye pia anawindwa na kikosi cha Kaizer Chiefs pamoja na RS Berkane ya pale nchini Morocco, yeye akiwa ni raia wa Uganda na pia yupo katika rada za kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia wachezaji wengine kina Augustine Okejepha ambaye alikuja kama suluhu katika eneo la kiungo, imeonekana hata akipewa nafasi bado hafanyi vizuri, naye atakwenda kupewa mkono wa kwaheri, bila kumsahau Valentine Noma ambaye hajafanya lolote mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala, na siku zote amekuwa Mohamed Hussein Tshabalala chaguo la kwanza chini ya kocha Fadlu Davids. Lakini pia wachezaji wengine kama kina Kevin Kijiri ambao hata wakipewa nafasi walikuwa wafanyi vizuri na wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri, bila kusahau Hussein Kazi, raia wa Tanzania huyu katika eneo la beki wa kati, naye hajakuwa na mwendelezo mzuri, kwa hiyo atakwenda kupewa mkono wa kwaheri kupisha majina mapya. Lakini pia Ayub Lankred, golikipa huyu raia wa Morocco, naye ameshapewa mkono wa kwaheri, hata kuwepo ndani ya kikosi cha Simba msimu mpya wa 25 26. Lakini pia Hussein Abel, golikipa mwingine huyu ndani ya kikosi cha Simba, naye pia anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Ukitaka kuangalia wachezaji katika eneo la goalkeeping wanaondoka, eneo la mabeki, eneo la viungo na eneo la ushambuliaji. Na huu hapa ni usajili ambao Simba anatazamiwa kufanya kwa ajili ya kureplace, kwa ajili ya kufidia nafasi za wachezaji ambao wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba msimu wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kwa ajili ya msimu mpya wa 25 26. Na hapa tunayo majina ya wachezaji ambao wao ni raia wa Tanzania, lakini pia tunayo majina ya wachezaji ambao wao ni wa kimataifa, yani mataifa mbalimbali barani Afrika. Jina la kwanza la mchezaji ambaye anakwenda kuondoka, anakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, huyu ni Basiala Amongo. Yeye ni raia wa DRC Congo, mzaliwa wa Disemba 29, 1998, akicheza katika nafasi ya kiungo mshambuliaji pamoja na kiungo wa kati, akipita vilabu vikubwa viwili katika maisha yake ya soka.
klabu ya Sanga Balende pamoja na klabu ya Maniema msimu wa 23-24, lakini pia 22-23 alikuwa akipiga pale katika klabu ya Sanga Balende. Na mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Jean Charles Ahoua endapo ataondoka ndani ya kikosi cha Simba na kujiunga na Kaizer Chiefs. Lakini pia hata asipoondoka Jean Charles Ahoua, jamaa huyu anakwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo ushambuliaji wa kikosi cha Simba Sports Club, huku Basiala huyu anawinda sana na kikosi cha Simba, na ukiachana na kwamba Jean Charles Ahoua ameperform vizuri sana msimu wa 24-25 akifunga goli 16 na assist nyingi, basi wana Simba viongozi pamoja na bodi ya Simba inapendekeza kumuongeza Basiala kwa ajili ya kuongeza nguvu katika eneo hilo la ushambuliaji, hasa katika eneo la kiungo, huku thamani yake ikitajwa ni dola 150,000, yani zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 250. Na jina jingine ambalo linatajwa sana kujiunga na Simba Sports, huyu sio mwingine ni Faila Sufi Faisal Salum, raia wa Zanzibar. Huyu yeye akiwa ni moja ya majina ambayo yanatajwa sana kujiunga na Simba Sports baada ya Simba Sports kutaka kuongeza nguvu katika eneo la kiungo cha ushambuliaji. Faila Sufi yeye amecheza JKU msimu wa 16-17, lakini pia 18 amepita Singida United, lakini pia 18-19 amepita Young African, lakini pia 23-24 Azam FC, lakini pia 25-26 tutegemee kumuona ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku Faisal yeye akiwa na uwezo wa kucheza nafasi tatu tofauti uwanjani: attacking midfield, yani kiungo mshambuliaji, defensive midfield, yani kiungo mkabaji, lakini pia central midfield, yani kiungo wa kati. Faisal yeye mpaka sasa ana thamani ya zaidi ya milioni 500 za Kitanzania, huku Faisal akiwa hana furaha ndani ya kikosi chake cha Azam FC baada ya kikosi hicho tangu ajiunge nacho hawana uwezo wa kunyakua makombe. Na huku tajiri Mohamed Dewji mpaka sasa unaambiwa amekutana na kambi ya Feitoto ili kumshawishi nyota huyo kujiunga na Simba Sports mwishoni mwa msimu huu na mwanzoni mwa msimu wa 25-26. Na Mo amefanya kikao na kambi ya Feitoto jijini Dar es Salaam, huku Mo akiweka ofa mpya ambayo inaipiku ile ofa ya Yanga, ambapo ofa mpya ya Simba Sports ni mkataba wa miaka 3, lakini signing on fee, yani pesa ya Feisal ya kisaini ni shilingi milioni 800, huku mshahara wa kila mwezi ni shilingi milioni 50, nyumba pamoja na gari. Ofa hiyo imenogesha ya Feisal kujiunga na kikosi cha Simba. Na dili hili unaambiwa Mohamed Dewji boss mwenyewe ameingilia kati, lakini pia atapata bonus Feitoto akifunga na kuasisti kama ambavyo Joe Louis Miquissone alikuwa ameweka kipengele hicho katika mkataba wake. Alikuwa akifunga anapata dola 200, akiasisti anapata dola 100. Na ikumbukwe ofa ya Yanga ilikuwa ni shilingi milioni 750 kama signing on fee, huku mshahara wa shilingi milioni 40 kila mwezi. Na Mo bado yuko mjini na chochote kinaweza kutokea kuanzia sasa. Na dakika hii ninapozungumza na wewe, Feitoto bado hajasaini ndani ya kikosi cha Azam FC kwamba ataendelea kurefusha mkataba wake. Hajasaini Yanga, lakini pia hajasaini Simba. Lakini kubwa zaidi na zuri ni kwamba Simba wapo na mwenendo mzuri sana kumpata Feitoto. Na ikumbuke Feitoto atauzwa, endapo atauzwa Simba, basi Yanga watanufaika na kiasi cha shilingi bilioni 1 kutoka Azam kama sehemu ya makubaliano walioyaweka. Lakini soka lina mambo mengi, mpira na mambo mengi. Feitoto anaweza kanunua mkataba wake uliobaki ndani ya kikosi cha Azam FC na yeye kisha kwenda kusaini ndani ya kikosi cha Simba kiurahisi kabisa. Hiyo ni issue ya Feisal Feitoto. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anakwenda kujiunga na kikosi cha Simba huyu ni Balla Conte, na mchezaji huyu ni kiungo cha ukabaji anayekipiga katika kikosi cha Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Pia raia huyo wengine mwenye umri wa miaka 21 ambaye ana ufanisi mzuri wa kutumia mguu wa kulia, anasifika zaidi kwa kupora mipira, yani tackling, matumizi sahihi ya nguvu na usahihi wa kupiga pasi elekezi eneo kubwa la uwanja, iwe fupi au zile ndefu, ikiwamo kuswitch uwanja. Tayari katengewa mkataba mnono kuanzia pesa ya usajili, yani signing on fee, na mshahara wa mwezi.
Muda wote kuanzia sasa nyota huyo atatua nchini kufanya mazungumzo ya kina uso kwa uso na mabosi wa Simba Sports. Lakini wakati huo tayari kuna mastaa wengine wawili ambao wapo nchini wakiambatana na mawakala wao wanaendelea na mazungumzo na klabu ya Simba, huku wengine wawili wanatarajia kutua wiki ijayo. Huku Balla Moussa Conte yeye ni mzaliwa wa 2004 Aprili 15 na umri wa miaka 21, raia wa Guinea kama nilivyokuambia, anakipiga katika kiungo cha ukabaji, lakini pia anapiga katika eneo la kiungo cha kati. Mpaka sasa na thamani ya zaidi ya milioni 800. Na mchezaji mwingine huyu ni raia wa Tanzania, huyu ni Yacoube Suleiman ambaye yeye ni mzaliwa wa 1999 na umri wa miaka 27, Disemba 7. Yeye anakipiga katika klabu ya JKT Tanzania nafasi ya goalkeeper. Huyu anakwenda kuchukua nafasi moja kwa moja ya Hussein Abel ambaye anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba msimu wa 25-26. Tutegemee kumuona Suleiman Yakubu ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ni Antony Mlingo, yeye anakipiga ndani ya kikosi cha Namungo Football Club, na huyu ni beki ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha Namungo na raia wa Tanzania. Na viongozi wa Simba wanaambiwa tayari wamefungua mazungumzo ya mwanzo na kambi ya Mlingo, huku Simba inamhitaji sana Antony Mlingo kwa ajili ya beki wa pembeni. Unaona beki ya pembeni Shomari Kapombe muda wake unakwisha, Mohamed Hussein muda wake unakwisha, huku Anthony yeye ana uwezo wa kucheza nafasi zote mbili, beki ya kushoto na beki ya kulia. Bana, huo ndio usajili mkubwa ambao Simba anakwenda kuufanya, anatarajia kuufanya msimu mpya wa 25-26.